Karibu tena mtazamaji, na tuelekee katika kaunti ya Mombasa ambapo waziri wa ardhi katika kaunti ya Mombasa Mohammed Hussein amewahakikishia maskwota wanaoishi katika eneo la Port City kuhusiana na suluhu la kudumu kwa masuala ya ardhi yanayowakabili.
Hata hivyo, maskwota hao wamebaki na msimamo wa kumtaka gavana wa kaunti hiyo kuharakisha na kutatua tatizo hilo kabla ya kufurushwa na wanyakuzi wanaodai kumiliki ardhi hiyo.
Wakiwa wameshika mabango yenye ujumbe kuhusu masuala yao ya ardhi, maskwota kutoka kaunti sita ndogo za Mombasa walikusanyika nje ya makao makuu ya kaunti hiyo wakitaka kumuona gavana wa kaunti hiyo. Walilalamika kwamba wanyakuzi wa ardhi walikuwa wakitishia kuwafukuza kutoka kwa vipande vyao vya ardhi na hivyo kumtaka gavana kuingilia kati na kusuluhisha swala hilo.
Wanavunjia nyumba zetu, hatuna makao sisi, wanatudhulumu kila siku mchana kutwa. Magari, polisi wanatuvunjia nyumba zetu, hatuna amani sisi nguu tatu.
Tumepata bwenyenye anatusumbua zaidi ya miaka 20 sasa, na tunaomba serikali itutetee, itupiganie.
Gavana tulikuwa tunataka kuja tuambie kama zile pesa wamepewa 1.5 billion ama ni kusema tu rais alisema, ndio tujue hizo pesa sisi tutasaidika nazo namna gani, sababu tunakaa kwa mashamba ambazo wengine tumenunua na tunaambiwa ni squat, tuko sisi ni masquatter.
Waziri wa ardhi katika kaunti hiyo ndiye aliyezungumza nao kwa niaba ya gavana na kuwahakikishia kuwa suluhu la amani kupitia sheria mpya iliyotungwa ya hazina ya ardhi itakayonunua ardhi kwa niaba ya maskwota kutoka kwa wamiliki wa nyumba.
Nawaomba kwa heshima yenu, mwelekeo gavana ashaupeana. Tarehe 24 ardhi fund ilipitishwa.
Alitoa wito wa utulivu miongoni mwa maskwota hao akiwataka kuwa na subra wanaposhughulikia masuala hayo ya ardhi.
Kama mlivyokuwa na imani mkampigia gavana Abdulswamad Sharif Nassir kura, mulikuwa na imani kuwa shida zenu zitatatuliwa, na nami nahakikishia kuwa hatuwaangusha, shida zenu zitaweza kuwatatuliwa.
Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Ann Mburu.